Leo sasa kuna topics nyingi sana ambazo tunaweza tukazidiscuss, lakini ngoja nikuchape na fact moja ambayo sasa ndo inazaa topic ya leo. Unajua ni watu wangapi, mwanangu, walipata injuries miaka ya nyuma, sawa, kwenye evolution ya magari?
Yeah. Ndio.
Watu wangapi wamepata injuries kwa kuwasha tu gari? Yaani kitendo cha wao kwenda kuperform action ya kuwasha gari wamepata injuries.
Yeah, of course. Ni watu wangapi? Okay, that's an interesting statistics. But like, wametoa watu wangapi?
Yaani mwanangu, in US alone walikuwa na estimate watu 5,000 mpaka 12,000 kwa mwaka, ambao either wanavunjika miguu, mkono I mean, au nini.
Yeah. Kwa mwaka. Ambapo
Ile si walikuwa gari za mwanzo zilikuwa zinawasha na
yes, ilikuwa hazina electric starter ile. Kwa hiyo ulikuwa inabidi ucrank kwa mkono.
ehe. Sasa ile kucrank ile, si kuna muda inaweza ikakubali au ikakataa.
Yeah.
Sasa ile pale watu 5,000 mpaka 12,000 walikuwa wanateseka hizo injuries kwa sababu ya kuwasha tu gari.
Noma.
Sasa this brings us to an important topic, kuelezea, kuangalia evolution ya technology kwenye magari. We imagine mwanangu, tumetoka sehemu ambayo kuwasha gari ilikuwa ni kitendo ambacho kingeweza kuchukua uhai wako.
Sasa hivi mtu ana press.
Saizi mtu ana press. Tumetoka huko yani kwamba pap, gari wala hata hawazi,
Una press to pop. Wala hata hawazi. Lakini zamani ilikuwa ni kwamba kwenye process ya kuliwasha anaweza kakuua.
inaweza likakuua. Na actually kilichosababisha mpaka ikabidi sasa waseme "Ah, inatosha," sawa, ni mwanaye mmoja huyu jamaa aliye develop electric nini, electric starter.
Starter. Anaitwa Charles, na Charles Kettering sijui. Charles.
Ehe, Charles huyo jamaa. Sasa mwanaye alikuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, state, nini, states sizikumbuki fresh, lakini katikati ya safari akakutana na dada, Cadillac yake imezingua.
Okay.
Sasa kwa hiyo kuona imezingua vile akamwambia, "Ah, ngoja nimsaidie." Kumsaidia kucrank ile mwanangu ika of course iliwaka, lakini ili backfire, ikamgonga jaw.
Kwa hiyo
Sawa, that injury ika lead to death.
du,
Kwa hiyo jamaa alivyofariki, yule mwana huyo Charles nani huyo akaambia engineers wake, akamwambia, "Wazee, hii crank it must go, yani fanyeni mnachofanya, lakini hii crank it must go, lazima tu develop kitu ambacho kitawasha gari yani umeona?
Charles Kettering. It has to go. Hey. That's interesting. Yeah.
Yes. Kwa hiyo yani
Kwa yani ilibidi mtu afe ili starter tu, kama starter yenyewe, electric starter ambayo itengenezwe.
starter,
Hey bro, it's a cold world mwanangu.
noma sana,
Imagine sasa hivi umekaa mbinguni mwanangu, na ulikufa kwa sababu alafu sasa hivi unaona una press tu mwanangu, vyuma vinawasha kibati.
noma sana.